Wapenzi watizamaji wa PTV Tanzania, naitwa Hadija Makeup and Hair Style Saluni, niko Tandika. Tandika hii ni Temeke, mtaa Mindu, kata ya Tamla. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya PTV Tanzania. Chao.
Tuko hapa mitaa ya Karume, tumekutana na braza yetu Tolu, tuna mawili matatu ya kuzungumza naye. E bwana, wewe jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Vincent.
Joseph Okay.
Vincent.
Joseph, umekuwa ni miongoni mwa vinyozi maarufu sana hapa mitaa ya Karume, ni kwa nini?
Unajua siku zote umaarufu wako unapotenda kazi vizuri lazima ujitangazie umaarufu. Ila unapofanya vibaya lazima umaarufu wako usisifike. Ila mimi najiamini kwa kazi zangu nazozifanya hapa sio poa. Naifanya kazi kupitia kulingana na pesa navyoitafuta. Na bila kuficha pesa bila kuisaka ni ngumu kuipata. Ni lazima ujitambue jinsi gani kutafuta pesa. Unapoitafuta pesa ndio hivyo.
Na una muda gani kwenye hii fani ya kunyoa?
Okay, hii fani na muda mrefu sana, kingali niko shule ya msingi. Nikiwa na wanafunzi wenzangu, nilikuwa nikiangalia wanavyonyoana, natazama kwa macho. Mimi pale pale nilipoangalia kwa kutazama kwa macho, sikuweza kushindwa. Nikaamua na mimi nijaribu. Nikawa kamata, nilikuwa nakamata wanafunzi wenzangu na jaribu jaribu hivyo hivyo na kwenda nao hivyo hivyo, siku napatia, siku nakosea, naenda nasifiwa hivyo hivyo. Sasa kuna siku moja nilimkamata mwanafunzi mwenzangu tuliosoma naye, nikamwambia mwanangu, we njoo nikutoe hizi nywele. Akasema unaweza? Nikasema we njoo. Na nilijiamini kweli hiyo siku, na ndio mwanzo wa kufanikiwa mimi sasa, na kiwango kikaanza kukua. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilivyo mkamata yule jamaa ndugu yangu yule, nikamweka chini pale, nikamwekea maji. Na kipindi hicho hizi saruni hizi nani mashine nani saruni za umeme hizi zilikuwa hazipo. Nikasema haina shida, we njoo. Nikamtengeneza vizuri tu. Nilivyomtengeneza, ilifika stage mpaka walimu wakasema, Jose, wewe umemnyoa kwa kutumia mashine au kwa kutumia nini? Nikasema hapana, naona hiki ni kipaji Mungu amenijalia. Mimi nimetumia wembe na kitana. Akasema I say, yani jinsi ulivyomtoa kijana, umemtoa vizuri sana. Kwa kweli sifa zangu ndizo zikaanza kuvuma pale shule. Na nikaenda nazo hivyo hivyo, nikaenda nazo hivyo hivyo, ilifika stage mpaka walimu wakawa wananikubali. Ilikuwa ikifika mida ya kutoka shule, nilikuwa na siwezi kuondoka nyumbani. Naweza kuambia Jose njoo sehemu ndio kwa mwalimu fulani. Naenda pale, naweza kuwatengeneza vizuri, chakula nikapata vizuri. Yaani idea yangu nilikwenda kulingana na kadri unavyosifiwa, na ndio kadri ya idea yangu ikawa inazidi kupanda. Na afu kitu kingine nilichojifunza kupitia kwa wazazi. Wazazi waliwahi kuniambia unapoishi so mheshimu ndugu nani mzazi wako, hapana. Hata ambaye humfahamu ni mzazi wako. Kwa hiyo wewe kadri unapoenda katika mahangaiko yako popote pale unapokwenda, jaribu kuwaheshimu unaowakuta pale na uende nao sambamba kadri wanavyotaka wenyewe. Na uzuri wa bahati, mimi namshukuru Mungu upeo niliopewa na Mwenyezi Mungu na uwezo, nikakaa na wewe nikakusoma idea yako iko vipi, na nijue jinsi gani ya kuenda nayo wewe, na nijue jinsi gani ya kuelewana na wewe. Na ndio maana asilimia kubwa hapa Karume jina limekuwa, na sio Karume tu, asilimia kwa Dar es Salaam nzima hii, ambao wanifahamu ni wachache sana.
Okay, sawa, turudi hapo. Jose, uliwahi kufikiria labda kuboresha fani yako, labda kuanza shughuli ya kunyoa kwa kutumia mashine nje ya kutumia kiwembe tu peke yake na kitana?
Hapana, sijawahi kujaribu hiyo.
Na ni kwa nini?
Kulingana na nini? Maana kwanza ufanisi, mimi niliangalia utamaduni wa zamani. Maana utamaduni wa zamani, babu zetu walikuwa wanatumiaga vile visu. Wametoka kwenye visu wakaingia kwenye mikasi, wametoka kwenye mikasi wameingia kwenye nyembe. Na nakumbuka kipindi hicho ulikuwa tunaweza kutumia wembe mmoja Kwa vichwa hata vitano. Na kipindi hicho unatambua magonjwa yalikuwa hayajawa kuwa mengi. Umeona?
Ndio.
Sasa kadri tunavyokwenda na ndio utandawazi unazidi kukua, nikawa nimefanyaje? Nikawa nimedumisha sasa mimi ile mila ya zamani, utamaduni wetu wa Kiafrika, nikaamua niutumie ule kulingana na nini? Una ubora zaidi. Kulingana na nini? Zana unayoitumia kwa sasa, unatumia ni wembe mmoja tu, na ule uwembe unatumia kwa kichwa kimoja. Na huwezi ukatumia wembe, huwezi kutumia wembe huu ukatumia ndani ya vichwa viwili au vitatu. Ni kitu ambacho ni makosa kwa jamii. Kulingana huu wembe una makali sawa, na ninaukubali, ila kulingana na magonjwa yalivyokuwa yametapakaa kwa wingi, inabidi utumie wembe wako mmoja, kisha hapo kisha maliza tupa kwenye dustbin, maliza hapo, tumia chomoa mwingine, anza kazi zako zingine.
Hapa sokoni kuna walevi, kuna vijana wa aina mbalimbali, hususan kwa mfano hapa Karume vijana wengi ni walevi, lakini naona ni wengi ndio wateja wako. Huwa unaweza vipi kuwamudu hawa watu?
Yes, na ndio maana nilikwambia saikolojia ya mtu naisoma kingali kabla sijaanza kazi. Tena ni vizuri sana ndugu mtangazaji. Mimi saikolojia ya mtu naisoma kadri sijaanza kazi. Kweli napambana na misukosuko, ila namshukuru Mungu. Ndani ya misukosuko hiyo, napoongea kitu sijawahi kupingwa na mtu yoyote. Ni lazima aende kadri ninavyoongea mimi, na namshukuru Mungu ni sijawahi kupingwa na mtu yoyote. Au nikiona mtu anaenda anapanda sana juu, ninachokifanya kwa mimi najishusha chini, afu namwambia kiustaarabu, bwana, unahitaji huduma au unahitaji ugomvi? Ananiambia anahitaji huduma. Na saikolojia yake kama nishamuona ana mambo mawili, naweza kumwambia bana, naomba pesa kwanza. Baada ya kunipa pesa, mimi huduma yako nitaitenda ipasavyo.
Okay.
Na uzuri wa bahati mimi ninapoongea hivyo ni wepesi sana kuelewa. Wanaitoa, mimi nafanya huduma yangu na mambo yanakwenda.
Vizuri, lakini Jose, kuna watu wengi wenye jamii kama ya kwako wamekuwa ni watu ambao ni wakorofi, wanasemekana ni wakorofi watata. Hii ikoje? Ni kweli watu wamewachukulia hivyo ama tu ni namna fulani tu hivi?
Hapana, sawa. Ila sasa unavyomfikiria mtu vile sivyo, ambapo hujamfahamu jinsi alivyo, matendo yake ni sawasawa na mimi jinsi nilivyo hapa.
Okay.
Ni wengi sana wanaweza wananiambia, wewe vipi wewe unavuta bangi wewe? Ila ni kitu ambacho sijawahi kukigusa toka nitoke tumboni mwa mama yangu. Sijawahi kukigusa. Afu uzuri wa bahati mimi nilikuwa ni mtu ambaye wa kusikiliza ya wakubwa anayozungumzwa. Mwanangu usifanye kitu hiki. Mwanangu usifanye hivi. Ni mtu ambaye nilikuwa natekeleza sana na kuzingatia. Na kweli ukizingatia wakubwa, mafanikio yake unayaona. Kwa kweli mimi nasema ukweli tu. Sisi sawa wanaongea, hata mimi nasikia hivyo hivyo. Jamii yetu kama sisi ni wagomvi, wakorofi, lakini tunatofautiana. Kwa kweli mimi kwa ugomvi labda unichokoze.
Labda unichokoze.
Chokoze.
Okay.
Ukinichokoza mimi kweli ni mtata kweli.
Haya, asante. Tutoke hapo Jose, unawaambia nini vijana ambao wako majumbani hawana shughuli yoyote na kuna fursa nyingi sana za kufanya kitu chochote kile?
Safi sana. Ni vizuri zaidi. Unajua kuna mwingine anakuwa na fani kwa hasa hapa Dar es Salaam. Ukiwa na fani afu ukashindwa kuitendea ile fani, ni sawa sawa na kuwa unaweza kutamani kitu cha mtu ukaanza kuingia vitu vishawishi ambavyo vilikuwa havifai. Ila mimi nilikuwa na wahasa sehemu yoyote wanayonisikia wajitahidi kuwa kwamba fani aliye nayo asiangalie sijui mimi nitachekwa sijui nita nini. Kikubwa wewe tenda ile kazi, ujidumishe ile fani yako. Kikubwa wanachoangalia ni masilahi. Kama anakulipa unaweza kuitenda tu kazi, na kama hakulipi basi unaweza kuangalia idea nyingine ili tu uboreshe kazi zako zinakuwa vizuri. Unajua siku zote watu wanaweza kukusanyika kama jinsi, namshukuru Mungu hapa jinsi watu wanavyoitika. Kuna mambo mawili. Kwanza inabidi unapokuwa na mteja jaribu kuwa mkarimu. Yaani anachokihitaji wewe mhudumie inavyotakiwa. Umeona? Utakubalika kwa kila mtu na sifa zako zitaenda mbali hadi mbali.
Haya, swali la mwisho hapa Jose, kwa siku wewe unaweza kuhudumia watu wangapi?
Hapa siku hazilingani. Kuna wengine wanaweza kuja siku nyingine kuja 10, wengine 7, 8. Lakini namshukuru Mungu nalizika nachokipata.
Na changamoto kubwa ambazo zimekuwa wakati mwingine ziko nje ya uwezo wenu, labda ambazo zinaweza zikatatuliwa kiserikali ama mashirika, hususan kwa wewe Jose, zimekuwa ni zipi?
Sema serikali tu nilikuwa naiomba kulingana na mazingira ya nilionayo hapa, nilio hapa, sio mazingira ya kudumu. Nilikuwa nahitaji tu serikali niangalie kwa macho mawili ili nitazamie sehemu ambapo wanaweza kuniweka nikafanya ufanisi wangu vizuri pasipo kubuguziwa.
Na Jose, unafikiria labda kama serikali labda wakakutengea sehemu nyingine tofauti na hapa, ukawa umeondoka kwenye hii population, bado tutaendelea kupata wateja wako kama kawaida? Mfano ukatoka nje ya eneo hili la Karume ambalo umekuwa ni maarufu kwa muda mrefu?
Hapana, serikali yenyewe inatambua. Yenyewe inatambua na haiwezi kunitoa maeneo mazingira haya. Inaweza kuniangalizia mazingira haya haya ili yakawa ni mazingira ambayo naweza kufahamika vizuri, hata mteja anapokuja kuuliza bana, niko sehemu fulani.
Lakini nakumbuka miaka miwili ama miaka 5 au 6 ya nyuma kulikuwa kuna complaining moja mpaka yakatokea maandamano hapo maeneo ya Ilala, mkapewa maeneo. Wewe hukubahatika kupata kipindi kile?
Nilibahatika kupata.
Ulibahatika kupata. Na ndo eneo hili hili ama ni eneo jingine?
Eneo hili hili.
Ni eneo hili hili. Kwa hiyo hapa ulikuwa unatazamia labda serikali kusaidia kufanya maboresho ama maana wanasema wakuondoe mahali hapa, labda wakusaidia maboresho ama wakuondoe nje ya eneo hili, kwa sababu wakati mwingine tunaona maji yanajaa na vitu kama hivyo.
Yaani maboresho yenyewe ni kama haya yafuatayo.
Ndio.
Maana maji mvua ikinyesha waga panajaa maeneo haya. Na mazingira yenyewe ya kuvujua vujua na mtu na nini ya mvua inakuwa haipendezi. Ilikuwa inatakiwa maboresho ni wenyewe kama jinsi nilivyo, angenipa fursa angalau nikaweka ka wigo ka eneo ka kujenga hata eneo ka banda banda fulani hivi ili niweke hata bati zangu hivi. Kwa maana hii ni kama vile temporary tu ya kuzuia tujua, ila mvua hapa inaponyesha hapa hapa kaliki hapa.
Na PTV Tanzania tulikuwa na Blaza Jose, tumezungumza mengi. Kwa kweli Jose ni miongoni mwa vijana wapambanaji na anatumia kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia, na amesema mengi. Serikali, mashirika binafsi, mtu binafsi, kama unacho chochote cha kumpushi Blaza Jose amesema banda lake hapa ni linamkinga tu kwa jua, lakini mvua ikinyesha kumekuwa kuna mushkeli mwingi, maji yanavuja na nini. Ni blaza ambaye anapambana, ni watu wengi ambao tunapaswa tujifunze mengi kutoka kwake.
Wapenzi watizamaji wa PTV Tanzania, naitwa Hadija Makeup and Hair Style Saluni, niko Tandika. Tandika hii ni Temeke, mtaa Mindu, kata ya Tamla. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya PTV Tanzania. Chao.